Bado tupo katika usiku wa Mwajuma Night Februari 14. Ameamua kututoa out usiku wa leo. Habari?
Salama.
Wema.
Alhamdulillah.
Hongera kupendeza.
Nashukuru.
Tuko katika party ya Mwajuma Night. Unaizungumziaje party ya leo?
Pati nzuri na tumefurahi. Tumefurahi Mwajuma kutukutanisha siku kama ya leo ya Valentine, tunajisikia amani.
Unahisi ni kwa nini Mwajuma ameamua kufanya party Februari 14 usiku kwa wapenda nao?
Kwa sababu ana upendo na watu wote.
Unamzungumziaje MWAJUX?
Mwajuma mtu mzuri, hana kisirani, anacheka na kila mtu, mtu ambaye ana upendo na watu. Yaani yuko vizuri, hana shida.
Alipokupa taarifa ya event yake Februari 14 uliichukuliaje?
Nilipokea vizuri na nilikuwa mtu wa mwanzo kabisa kununua kitambaa chake.
Kwa hiyo tutegemee leo mitunzo ya maana kabisa.
Kabisa, bila mbambamba.
Unazungumziaje watu ambao wanachukua mitunzo, wanatunzwa afu hawarudishe mitunzo?
Warejeshe. Ukichukua cha mtu lazima urejeshe. Hakuna anayepokea bila kutoa. Ukichukua cha mtu lazima nawe utoe.
Hivi kuna changamoto gani inatokea baada ya mtu ambaye arudishe mtunzo?
Inategemea, mwingine anategemea hafanyi biashara, anakopa. Anasubiria akope ndio arejeshe. Kuna wakati mikopo ina bounce, kwa hiyo anashindwa kurejesha. Lakini kama mtu unajiamini unafanya biashara, ukipokea lazima urejeshe.
Watu wanataka kufahamu, wewe ni nani au umekuja kwenye party ni kama nani?
Mimi kama rafiki yake, dada yake, mfanya biashara na mama yake. Mimi ni mpishi, nalisha shule ya msingi Vijiweni.
Ni kama mama yake mdogo Mwajuma.
Yes.
Basi mimi nikushukuru sana usiku wa leo, tuendelee kuburudika.
Nashukuru, asante.